It's yet another weekend, another episode. We are here to create. We are here to inspire. We are here to show you how it should be done because that's the way it's supposed to be. Anyway, tukiangalia episode za leo kuna our guy Matasi was caught on allegations za match fixing, of which hii story imekuwa iki happen. Hata kuna time ingine nani Nick Mwendwa pia alikuwa involved na story za corruption kwa soka in Kenya. So that breaks down why ama that's ina show why our football system in Kenya is not working. Tulikuwa kuwatch game ya Gabon, you remember? And ukiangalia hata style ya maplayer kuplay, maplayer wanacheza fiti, but bado unaona kuna something is missing.
Wanacheza fiti wapi? Wase hawajui ball.
Wanacheza fiti but something is missing. So ndio maana si lazima usupport, lazima tuwa support kidogo, hata kama hawa give kenye si kama fans tunataka kuona, but hawajui bola.
Wase hawajui ball bana. Wase hawajui ball bana. Hawajui ball. Unajua mpira. Mpira ni talanta mzee. As in sisi tulikuwa tunacheza ball. Kama hujui ball, hujui ball.
Hujui bola.
Hakuna kuforce ball ati yeye unaweza trade trading ya team. Zii, wewe ni mwere, wewe hujui ball. Na ukiangalia wase wanapewa call up wale wengi. As in, mi sikuona game Kenya inacheza. Isipokuwa huo fullback fulani alikuwa hapo, huo Ouma mwenye anacheza Euro na wase wengine kaa wawili hapo. But pia niliona McCarthy akisema wase wa Gor na wase wa AFC walikuwa wamesema wasiitwe. I think club yao ilikuwa imesema hivyo, so ndo maana wako kwa timu juu. Kuna boy fulani wa Gor anaitwa Austin. Anaga huo msee anajua ball. But tutaona tu. But back to story ya Matasi. For example, si tulikuwa Div 2. Tulikuwa tunakanjwa ati tukishinda tunakanjwa punch. Tukishindwa tunaenda njaa. So bro, niambia aje, you are a fucking professional football player.
Football.
You're being paid 500 Kenya shillings. You're being told to play. You train every day and then you paid 500 bob, bro. And then msee anakuja anakuambia, yo, ukiachilia tu mbili unakula punch. So hiyo ni 10x. Hiyo hata si 10x, hiyo ni 100x. Hapana, ni 10x. Ni 10x do yenye unajengwa. Hapana, si ni 100x. Bro, huo msee atakosaje kufix hiyo match?
Tafix kwa sababu ukiangalia kama unapewa peanuts, imagine ile energy umeput in. Unajua sisi tushaicheza hii kitu, so tuna understand. From Monday to Friday umekuwa lazima udishi, lazima as in, upige luku fiti juu wewe ni mchezaji, kuna ile status ya mchezaji lazima u keep up to it. Juu hakuna vile unaweza kuwa mchezaji alafu kuwe mwizi. You see that hiyo haiwezi align. That's why unapatanga timu zinafanya match fixing. Hata time nilicheki Pablo Escobar pia alikuwa na katimu kake huko Colombia. Kale akiona kuko mbaya ana fix two matches. Kanashinda leo wanakula hizo mabets. Hizi as in, hii ni kitu inakuanga ni a common problem, si Kenya peke yake ati unaposikia kuna hizi vitu za match fixing. But acha nikuambie Kenya, as long as hujanyonga mtu kama inakupea pesa ni sawa.
Lakini hizo zinaitwa mabookies. But tuseme kweli, Kenyan football is useless in terms of a career.
Mabuki. Yeah.
If you're playing for fun, Kenyan football is okay. You can play, utafika hadi Premier, NSL.
The best.
Tunajua wase wako NSL, maboys tulikuwa tunasoma nao.
Cheza nao.
Unajua wase okay, wako Premier. But in terms of chasing football like a career, it's worthless.
In Kenya.
Utakufa njaa mazee.
Manze.
Juu imagine uko na farm, uko na wife, alafu unajengwa punch. Na unajengwa hiyo punch end week. Nakumbuka kuna interview tulifanya na Nduati ya player fulani alikuwa anatuambia amecheza matimu kadhaa, but yeye alikuwa lucky akapata job. So una getting kama msee anachezea police, ukifanywa wafande wamekusaidia juu uko kwa payroll, laka ulipwi sana, uko better than player anachezea tuseme team kaza huko machama, team za huko tu mashinani msee, yani hakuna hata pake.
Yeah.
Huo msee ako better. But angalia in terms of a career, football in Kenya is worthless. Unless uende Euro, place unalipwa fiti. Hakuna kitu unadu na hii ball. Utamaliza career watu wanasema ule msee alikuwa mdead.
Kuchocho makweche.
Horsepower.
Gwiji la sport.
Bro, gwiji la spoti za hiyo wazee.
Una any.
Career ended.
Wazee ati the richest, kuna clip nilikuwa naona online, the richest Kenyan player, unajua anaendesha boti gani? Ni gurudumu. Mitsubishi.
Mitsubishi.
So mi naweza sema as in, kama uko young, uko 18, kama uko 15 16 na uko academy, uko na chance ya kufika Euro. Umefika 35 bado una forge miaka ndio ucheze bola, hakuna place unaenda.
Tuko 19
Mazee, tafuta kitu ingine ya kudu juu as in either utageuka mwizi ama utakuwa very frustrated.
in life.
Kenyan football is for hobbies unless they come up with a plan ya like 10 years, waseme juu I think Kenya ita host CHAN, kuna hizo games zinakam ni CHAN, kuna games zingine pia. I think AFCON pia iko kwa njia. So within those tournaments Kenya inaweza kuwa imebuild a team that can play football, but in terms of the stipends and what the players get, inafaa kuangaliwa very much juu this is the reason wana end up kufix matches. Juu bro, huwezi niambia unakanjwa punch ati ikiwa imeenda sana thao thao, bro, hata inaweza nunua nini sahi? So ni worthless, ni a worthless course. But mi naweza sema kuchezea kitu kaa national team, kuget call up ya national team, hiyo ni a great achievement. As much as tunaangalia tu ni a bunch of losers hapo, mazee, tumejaza stadi watu 40K mazee, na sahi jamaa pigwa chobo hapo mbele yetu.
To a player bana, kelele tu.
Mpira achana nayo.
Mnakuja na kiburi, mnakuwa humbled kwa ground yenu.
Ah,
But anyway,
tunakubali matokeo.
inakubalika juu hata nakumbuka hata bado tukicheza handi, pia handi ilikuwa inafanyia the same thing. But ukiangalia hata mimi ni mwenyewe nikiweigh out ya life of a player, nikiweigh out the current situation kwa life, manzee, si bora siui, tutawekelea bao ziingie 10 ni sawa, to make pake hiyo day.
Lakini Matazi pia alikuwa anaachilia zingine za ubwani. Unajua kuna ingine yenye una dive uonyeshane uko kazi.
Oh,
Yeye mazee anapigwa tu machobo.
kama
Unajua pia because of the quality of football, kufix match in Africa ni ngumu. Juu as in hakuna brilliance from the opponent team. Unajua kama tuseme unacheza Man City versus Man U. De Bruyne akikuja kunje ile 90, hata kama ulikuwa umefix hiyo game, as in wasee wanaona tu hii hakuna kitu ningedu.
Niko ndani
But sasa juu unacheza na kina Kang'ethe, Kang'ethe anapiga shot baby. Matasi inabidi afanye nini? Ajifanya ameenda kudaka sijui kanapita chobo. Sasa zinakaa yenyewe huyu msee amefix hizi match.
anaiba kiwaitito.
Ati wewe ni nani?
You need to do better.
Mimi ni Master Beta.
Yes.
Hey, wazee.
Master better.
Eh, noma, noma.
Lakini pia acha nikuambie Kenya tunakuanga sijui aje. Hakuna kwani hatunanga as in, hadi kwa wizi bado tuko mbaya. Yaani mko mbaya, kwani mko mbaya kwa kila kitu.
As in, uliangalia hizo match zenye anaakuziwa alifix. Ukiangalia zile bao aliconcede, as in unaweza tell huyu ni msee anatry kuforce ingie kwa net.
Yaani ni nataka tu ingie bora pake ingie.
Juu as in ukiangalia maplayer wenye wanacheza nao ni caliber ya chini, as in wase hawajui ball. Honestly, kaa Kenya ukiangalia Premier Kenya, wase wenye hucheza beautiful football ama football that can be called football ni K-Sharks. Juu wako na timu ya watu oi, and then wase pia I think walianza kubuild hizo structures a while back. Ukiangalia hizi timu zingine ni sembe na kupura tu. As in, so unashangaa hii ni ball gani?
Appetite.
Na hiyo same football ndo inakuwa transfer to the national team. Mazee mnalipa ticket, mnaenda kuangalia game. Nasema haya ni mamwere hao.
Naona home mkiwa satisfied bana.
Yeah, but tutaona tu vile itakuwa.
Khalifkairo.
Yeah.
Hey, our guy, our guy kijana anaumia. He's a very young and by the way, that guy really inspired a lot of young people. He really, as in yule mse unacheki ana scale life yake. Unasikianga kumove your life from a negative to a positive. Ule mse aliscale life in such a way that as a young person unakuwa inspired. Unakuwa inspired, unasema pia mimi if A ali make from A to B, pia mimi naweza make from A to B, unaona? But in a different way. But I think This guy, there is something that kuna kitu yenye, kuna vitu zina kuna kitu tu wrong somewhere, na yeye ndo anajua, yeye ndo anaweza, yeye ndo ana understand concept hii mambo, because aje tena amerudishwa ndikini tena. You see hii shit I end up, unaona, alikuja akalia Wakenya wamchangie, wakamchangia
Si hata zahii ako na paybill ingine anachangia hiyo bond, si ameshindwa kulipa 2 million.
tena.
Hiyo yenye naona akina, I think ni 2 mbili anaipush. Si alishikwa tena akaitishwa 2 million, I think cash bail. Sema hana 2 million, so ajitole 1 million, wase wamchangie 1 million.
Bado allegations zile the same same.
Zizi si ni wase wengine wamekama hapo wamesema hakudeliver ndaye. Si unajua biz ya Kairo ilikuwa pay for a car, I bring you the car. So Khalif kuna zenye hakudeliver. Na Khalif, kuna podcast nilikuwa nasikiza Khalif akisema the reason anasema hakudeliver ni juu wase hawa wase wenye walikuwa na work nao before walimruinia reputation. But for me nasema hiyo ni total bullshit.
Bullshit bana.
Juu bro, nikikam kuimport ndae nilipe 2 mic ama nilipe 2.5 mic. Bro, mi nataka ndae yangu. Sitaki kujua unafanya nini huko nyuma, ati unatry kubuild showroom ama nini. Bro, paki yangu nilileta ikiwa ya BMW, niletee bima yangu. Paki yangu nilileta ikiwa ya hii ndae, niletee ndae yangu. We baki una sort maishu zako. Badala ya kusema how most showrooms operate ni ukinipea paki yako full, natumia hiyo paki ku leverage ndae mbili. So zikifika kwa port ni mbili, nikiuza hii ingine na fulfill kwa huo msee mwenye ameniuzia, na fulfill full yako na kupenda yako unaishia. So as in wao leverage hizo, unachukua do ya hapa unaiseti hapa. Ni kama tu vile gava hufanya. Gava inatukata do, but hiyo do unaambiwa iko SHIF, iko SHA, ukienda SHA unaambiwa hakuna pesa yako hapa.
Niko hapa kijana.
So gava imechukua hii do imeweka place ingine, wewe unadhani hiyo do iko kwa SHA. So it's the same thing. So but kusema tu kweli, if msee alilipia a product, you deliver the product. Whatever else is happening huko in between, we don't give a fuck.
Yeah, true, true.
But mi, as in mi namuhurumia juu Kairo ni msee. Hata nakumbuka sometimes last year tukitry ku import ndae, kuna ndae ingine tulikuwa tuchukue, then tukaangalia tax, tukaona hii kwani KRA bana wanataka kutufanya maskini nini? So tukaanza kuuliza na nani azina anafanya hii job, tunaweza consult. So bro wangu anafanyanga hizo majob za kuimport. So kamwambia ama tushtue Kairo bana. Sasa tungekuwa kwa news pia sisi bana. Kairo wamebanchi pesa yetu na wanawake bana. But
Makachero, makachero.
tuli end up kutomuuliza juu alinishow as in terms of tax hakuna kitu tunaweza do. Ka KRA imetax, imeset hii tax ni do, hiyo ndio do tutalipa.
Inakata cross kila pahali.
Kila msee analipa the same unless uende ujifanye kiwete ama ni kiwete unakam na hizo madocumentation fulani. So hatuku reach out to Kairo, but tulikuwa tunge reach out. Na zaidi ungekuwa labda story juu as in mi nasema na understand repercussions ama zile ile place yako, but afanye tu juu chini adeliver hizo gari haja deliver.
Ni ukweli.
Juu tu kitu inaendelea kuhappen ni reputation yake inaenda kuenda to zero.
Inaendelea tu ikiharibika. Juu he's doing more harm than good at the moment, because kwanza ka hiyo podcast yenye alitoka after ametoka Ndikni, hiyo kwanza ndio iliharibu kila kitu, unaona?
Everything with Eric. Need everything with Eric.
Sasa unashangaa huyu msee, okay, tunajua whatever transpired, hata tunatry kusympathize na wewe as a young investor, as a young man trying to build something, unaona? Unatry ku look at that angle, but tena ukisikiza mtu akiongea kwa zile za buda, kumbe ulikuwa umechora, umekachora kukula do ya wasi, ama una try kumaanisha nini, you see? But that pia nakumbuka time tulisema wewe kama wewe unauza, unajua unauza product ama a service, if a person pays for that service, we deliver the service.
Yep. Deliver the fucking service.
Hiyo story ingine acha ikuje baadaye. Maana kutuambia sijui Mungu atatushindania hapo, hakuna Mungu, hakuna pale hapo atatushindania mimi na wewe. Mimi nilikupea do, unipatie service, unipatie product, and we call it a day. Thank you for good business, you see?
Na mbona wazee ukuwa hivyo? As in, if anything goes wrong, it's always God in between.
Me
But when you're taking my money, God was not there. As in, when I'm paying, everything is cool. We are friends, nini.
But when you get into trouble because you've eaten my money, you say, "Oh, God is testing me." Mungu alikuja akakuletea mic mbili, mzee.
Mungu alikwambia ukule pesa yangu. You see the church, you see why people go to hide behind the church.
Yeah, funny.
Wanatumianga the church kuficha their mask, kumask up their failures ama kumask up their problems ama kumask up their shit. Ni ati we already know because the Bible says ati kama kila mtu, hii mlango ni ya kila mtu akuje, repent, it shall be alright. But when it comes to business and my money, it shall never be alright unless you give me what I want. Alafu unajua kanisa ina providianga ile sense ya sympathy somehow, ni kama empathetical nature ina creating that kind of environment.
Yeah,
That's why ati everybody ana relate na hiyo story. So wakati huo unasikia umetajiwa kanisa, you are like, "Hey, manze, this guy."
unanyenyekea. Kwa
Kwanza kutajiwa Mungu, ukiambiwa Mungu hapa atatushindania. Unaona? Ukiambiwa mambo na Mungu unasema, "By the way, I believe, I hope." They basically unauziwa hope. There is nothing else. They are in the business of selling hope. So hakuna vile nilikupatia mita 2 zangu, eh? With the hope that unajua kuna hope uliniuzia ndio nikupatie do. Uende uniletee gari. Then kimeenda mraa mama kumeenda vile kumeenda. Then wewe ushaanza kunipea hope tena ati Mungu atatushindania. Hapo hakuna story ya Mungu. Na watu wase wanafaa waache kutumia kanisa ku justify some bullshit. Unaona? Unafaa kuacha kutumia kanisa in the wrong. Hiyo ndani inafaa kanisa iwasue hao watu wanafanya hizo tabia kwa sababu wanaharibia wale wengine biashara zao.
kanisa ni wezi pia.
Yeah.
But unajua Bible by the way imekuwa very misused, especially in this century.
Biashara always. Vibaya sana.
For example, kuna verse fulani ya Proverbs husema, "If you find a wife, you found a good thing."
Good thing.
But Mungu akiandika hiyo verse hakuwa anajua utakuwa na body count ya 1005. Bro, what the fuck do you mean, man? What do you mean mzee ako na body count ya wanaume 1200? Anakusema this is a good thing. What good comes from STD, STI,
Hapa tetesi hapa nitoka hapa.
nightmare za deki? Ah, bro. So some of these things ni fiti as much as yes, we use the scriptures, we use religion, we use all these things. Sometimes let's sit back and be logical. Let's think about things clearly. Juu as in hakuna vile unaniambia ati every woman is a good thing because ati no, bro, some of you are damaged.
And Goods for life.
Sio?
Hakuna story ati ya kusugarcoat these days, unaona? Ati unaona, there is no room for lying, ati pampering this as in hakuna. If you are damaged good, you are damaged good side moja hivyo tukisonga, because I don't think there is a sane man mwenye anaweza settle na such a woman.
Kuna wase, but kuna wase usettle kama kuna mse, kuna dem niliona picha yake Twitter. So mse alikuwa amepost dem yake akisema, "Yo, this I'm finally engaged with my fiancé," nini nini. Then mse akakuja hapo chini sasa aka pull up historical documents.
Archives.
Akasema, "Hey, hey, finally this legend has decided to get married." Akatoa picha yake, sijui wakifanya nini na ndume ingine ama ilikuwa video. Bro, so mi na imagine you seated there, you thought mazee you've got a gem, man, you've got some golden piece. Mazee unapata this is a piece of shit. Na unajua zamani hakuna kitu unajua, yes, unajua dem yako probably hakuwa vajo ukipatana na yeye, but hujui nani alikuwa hapo before wewe. Sasa umetumiwa history, umetumiwa clips and umetumiwa evidence. Unaambiwa, "Cheki bro, hii ndio kitu unasema unapelekea wazazi."
Acha unaambiwa acha kutafuta rada, acha tukupeleka na rada.
Ni kama hiyo story nilisikia ukiagira na Nduati last podcast yenye sikuwa. Nduati wakiulizana, "Why do we pay dowry?"
Don't worry, yeah.
So mimi nikiangalia dowry for my own reason, hivi hivi ndio mimi nafikiria. As a man, you're paying dowry because you see something of value in this woman, right?
So, yeah, so
And what is of value in a woman to a man? Value yake ni first of all comfort, first of all is she feminine, na pia ana bring nini to the table. You don't give a fuck about sijui alisomea wapi, ako na degree gani.
You don't give a fuck about all those things. But if she is comforting and feminine, unasema, yo, this is person who can nurture my family, because what the market for women is men.
True. Yeah.
So if you're 45 as a woman, it means the market, which is men, does not give a shit about you. Your sexual market value imeenda to almost zero. That is why no one is giving a shit about you. Unaendea Ben 10. Juu Ben 10 ako ile age ya he has no fucking money, no one wants him, no one cares about his opinion. Yeye ana exist too, but he can feed your 45-year-old woman ego, ikwambie you steal something.
He's fucking hey.
But the real nature is your sexual market value place value has declined. Na huu kijana ni vile ana otherwise. As soon as he hits the peak, wewe na yeye dushingeo. Yeah.
That is constant.
Dust is gone. Unasema ati mzee Ola akisema ati she worked hard, bought the boyfriend a BMW, and the boyfriend still cheated.
Nah, blasa.
Blaza.
You can never buy a man.
Bro.
You can never buy a man. You can never buy a man. You can never buy. You see, there is this guy. Hata jana ni story ume mention hiyo story ime bring down to this guy mwenye ali break up na dem yake since ati the girl asked for 30K ya kutengenezwa ni kucha. 30K ya kutengenezwa kucha.
Yeah, I think kucha nini.
And mi ni babako. That's the question that rings in every man's mind. Because I believe, if a woman is of value to you, as a man, you give it naturally, you give it effortlessly. She doesn't need to ask. She doesn't have to ask. Wewe ndo unampatia hiyo do. Lakini ile moment ati unaitisha, ai bana. Hata 50 Cent aliuliza the same question. 50 Cent by the way, hata nimechiki hata most of the ladies wenye wanakujanga kuongea before fame and after fame wanasemanga kama kuna msee stingy kama ni 50 Cent.
Ni 50.
Juu kuna ile time, unakumbuka ile time alikuwa amekula noma, ile time amepigwa kuna time career yake almost nikaa ilikuwa imeenda kuisha.
Ndio maana aliitwa chwani.
Unajua kuna time alikuwa anafanya music akaacha, then aka come back ndo akaanza kuestablish mambo sasa na production nini nini after ameheal zile magunshot. Wasee wanasema huyu msee tangu sasa hiyo period yenye almost career yake ilikuwa kuisha, after hapo kurudi hivi manzee alisema kuna dem nakumbuka kuna mababi mama wake walikuwa wanasema, "Hey manzee, this guy, this nigga bana hawezi kupatia even a dime." Hata kuna hiyo ngoma mwenye ametoa in the club anasema mimi siwezi kupatia do, ama inakuwa ni pimp, ni hii ngoma ya pimp, anasema you can't get a dollar out of me. Hakuna do mimi naweza kupatia. So the same case na kuna wanaume wanakuanga hivyo, like wana feel as a man ukiniitisha do, mimi si mzazi wako, so I feel more of a parent to you than a husband, because mwanaume wakati you see on a woman, it is very simple by the way, it is very very simple. Ni vile there are so many things zimekuja kuharibu the whole system ya partnership, marriage, household. So many things zimekuja, factors zimekuja kuharibu. I believe as a woman, when you play your roles, your feminine roles in a man's life, as a man it comes naturally. Ninakuangalia naona wewe imeparara hiyo nywele, nitakushika do ndio utengeneze hizo kucha, ndio utengenezwe, because from where I sit, I want to see what I want to see, and I have to invest so that you can become the woman I want. But if the other ways, inakuwa the other way round, hakuna vile mi ati ndakupea dola, hakuna vile ukiniitisha dola nakuuliza, "Hey buda, mimi ni mzazi."
Kama unatumia doo kuunda dem yako, si upewe tu matope ujenge mwenye unataka.
Hakuna. Sasa unajua sasa ni vile, unajua ni vile huwezi tegemea. Unajua ingekuwanga hivyo, kila msee angekuwa amejiundia mtu wake. Hakuna msee angekuwa juu kila mtu ako na ile spitting image ya kile anadai. Kwanza madem, dem anaweza kuwa anataka sijui tall, dark, handsome, ako na sijui na gari ngapi. Anaweza kuwa Kinuthia hii time ingine anaweza kuwa masculine, you see? All those things.
But acha nikuulize, kuna loyalty na kuna faithfulness. Faithfulness ni as in kama na kudate we peke yako ndo na have sexual interactions na wewe, your fidelity, si ndio? But loyalty means I'm feeding you, I'm clothing you, ka uko na mtoi wangu na make sure ameenda chuo, as in I'm taking care of you, I'm doing the protect, provide, penetrate, hizo zote, that is loyalty.
As a man.
But jiulize aje, in the world Kuna top 10% of men na kuna 90% of the other men.
Yeah.
If you want a faithful man, get a fucking average man.
Yeah, true.
Juu kusema nini? Faithfulness comes from options. If I have no options, I'll stay with you.
I'll be faithful.
Juu unajua hapa kikichemka naenda kunyonga.
Yes.
But if I have options, what do I do? I will exercise those options.
I'll exercise my duties as a man.
So as in, kama unataka mtu faithful, unataka mtu ataishi na wewe, mtu get an average man. An average man anaenda job, akitoka job anakuja kwako nini, all that. He doesn't have many options. But a man who has many options, at one point or another, he will exercise those options. And the reason he will not give a fuck about you is he has worked to get there. For example, kwa wewe ndo umejitafutia mali yako yote. It's not inheritance, your wife has come with nothing. And then anakuambia, yo, hivi ndio utaishia. Bro, mimi ndo nimetafuta hii pake, mimi nimestruggle from 20 until now, I have been working to get here. So there's no way you come and then you set the rules. Unaambiagwa, build your castle, then your woman will come and nest into the castle. Not you have no castle, you have nothing, and you want a This is the same thing that is happening. Unaona huu dem ingekuwa ni bola fulani anaitisha 30 Gs. The bola probably angetuma because it's peanuts to them. But this is a dude ako shule, probably they are schooling together, wako freshman year wote, and then ako like, yo, nitumie 30 Gs. Probably nigga hata nilikuwa naona anasema rent yake hata ifiki hiyo 30. Unasema tuma 30.
Pressure is constant.
Yeah, bro, hapa nje unafaa urealize now love has changed.
Hapa-
Women love us for the resources and materials that we bring. Lakini pia sisi tunawapenda juu ya haga na vile wanakaa.
Yeah.
So hii dunia bana, hakuna
Ni transactional. In short, to cut the story short, this is shit ni transaction. You give, I take. I give, you take. It's a give and take.
Consensually.
Yeah.
Usiende pia kuforce. Juu nimeona kama kuna jamaa ameua sijui dem huko multimedia. Bro, especially hawa 18, hii generation ya sahii nafikiria wanafuata. Mtu akitoka hivi high school kwanza anapelekwa jeshi because hawa wazee wamekuwa too soft.
Vibaya sana.
Rejection by a woman should not make you do heinous things. Bro, hiyo notion ya kuambiwa ati there is one special woman somewhere in the world for you, it's bullshit. Hakunaga kitu kama hiyo ina exist. Udem before umpate ulikuwa unajua na exist. Ulipatana tu na yeye mkavibe kidogo kidogo, unasema this is the love of my life. Motherfucker, love of your life kitu gani? Bro, these are notions that are sold to sell shit on the internet, to sell shit on TV programs. Hizi ni vitu za ujinga. You can, leo unaweza patana na mtu mvibe, tomorrow it's dead. The next day uende upatane na mwingine mvibe and it's dead after a while. These things are just emotions. Kwa stoic man, acha ujinga ati umeua dem juu alikwambia kudai. Juu alikwambia yo mimi nadai msee mwingine. Sasa hivi there's a family mourning ati juu kijana ange take heartbreak.
Ah.
Hizo ni vitu gani bro?
You see, we are creating, you see these men that are currently doing this were created. You see, they were created by parents. They were created by men and women in the society. So that means, as a parent, you as a parent, you as a parent mtarajiwa, as a parent to be, as a parent currently, it's your role to make sure that if it is a man, you're able to instill the masculine nature in him. If it is a woman, as a woman kuna ile part a man ana play kwa life yake, but as a woman you're supposed to make sure the femininity in her is nurtured so that we can avoid all of these things, because zina happen. Okay, zina happen and they will, si ati zitaacha, because hata before zimekuwa, hata before tuzaliwe zilikuwa, bado zitakuwa, zitaendelea, but it's better to try to mitigate mapema, because that's the only way. Because I don't, sidhani wewe unaweza kubali ati hebu niambie wewe, for example, ati your son umesikia amefanya such something, kitu kama hiyo, how can you take it?
Hiyo ni a lot of bullshit.
Na venye umejaribu na venye
Hiyo ni a lot of bullshit. Juu kitu moja unafaa kurealize, men chase championships, women chase champions.
True.
Bro, so long as you're not a champion yet, women will not give a fuck about you.
True.
But there's one thing you can do. We are the ones who approach women.
But unafaa kujua after you approach, si given 100% that she's going to like you.
Yeah.
And to avoid such bullshit, go for women who are genuinely interested in you.
New. Yeah.
Si umeenda ume approach them. For example, for me naweza sema nime approach so many women in my toka kampo nini, because I've always thought it's a good skill to have in life. If you can communicate under pressure to a woman, you can communicate under pressure on a board meeting where you need money. So these things translate to social skills in life.
Yeah. True, true.
So, kubali, as in go to pursue a woman.
Mm.
No, approach a woman, but don't pursue.
Ha, yeah.
If you go approach her, she tells you, "Yo, I don't like how you look, I don't give a fuck about you." You're like, "Cool." Na una bounce.
Unasonga.
Next. As in for you, it's not like as in, huwezi force.
Fixed mentality. Ile fixed
Huwezi force as in you akwe sexually attracted to you. If she's not, she's not.
you are. Yeah.
You giving her money, you taking out on her on expensive dates is not gonna help. Ukienda na dem two dates na bado wakudai, bounce, bro.
Mm.
Pia we you can clearly see it's not working. Achana nayo.
Yeah.
The reason somebody is ending up doing heinous things is because you have over invested. You're like, "Yo, nimelipia huu dem fee.
Your time.
Kama mi nishailipia dem fee. Lakini mbona sikumuua? Sahii si dem yangu."
Ni because una understand. You understand the concept of life.
Understand female nature and understand the world.
Mm.
Bro, no one owes you shit.
No.
Until you become a champion, no woman is gonna chase you. Au mademu nasema wanawachase, those are ratchets. Huu ni dem amekunywa makali hapa, amekunywa kaunti mbili, anasema unakaa fiti.
Seme
You are a poor man who gives a fuck about you.
imechoka. Hizo vitu Kivya alikuwa anasema aje? Eh? Unajua sijui mbona wasee wa keyboard ndio always wanakuanga victims of these people. Eh? Okay, you see, as much as you see ladies at times, you see a woman's biggest enemy is time.
No.
A woman's biggest enemy is time.
Yo,
Because time kwa mwanaume ni asset.
true.
Because as time goes, as a man, you grow, you scale, pole pole, haijalishi unasonga. But a woman's graph, kwanza kishafika peak, kushuka inagonga ni kama ni kuteremuka, ni kusonga, kusonga tukienda. So the greatest, ndio maana unachikia mademu wako 40, 45, still at they are called hot babies. Wanajiza sijui something.
Bro, you are old and filthy looking. Kubali bana, imeenda.
You're just old and out. Ushakuwa worn out. And but I believe in life, it doesn't matter the level you are in life. Everybody has a chance to get a partner. It doesn't matter the years, because there are men out there who pia, unajua pia kuna wanaume tu wako
But be realistic.
true.
If you're a 40-year-old woman, there's no 40-year-old man who has made it in life and worked all the way atakutaka.
Hata ni ukweli.
They will go for the 19-year-old who looks fresher, who knows all the sexual styles kama sutra nini, as in who has not been who mwenye hajakuwa na kila mtu, that is where they will go.
Kama Sutra ni
We are not saying you can't find, you will find, but you have to have realistic expectations.
True.
You are no longer a Barbie doll.
Yeah.
Kuna mwingine amekaa hot cake, and this motherfucker has been rejected all his life.
Hot cake.
Unafikiria wala this nigga is gonna be like, "Yo, ati I have a good thing, 40-year-old good thing, man, yeah."
Atakuwa na
Unacheza. Cheza nini? Ati 40-year-old good thing. Bra.
Ay, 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 mwanaume.
Unajua mimi by the way, acha nikwambie. Hakuna kitu na look forward to kama sahi tuko 26.
Yeah.
Unaweza tell ile life tulikuwa nayo 18, 19 at campus, msee amesota.
Mbao.
As in kila kitu ni kung'ang'ana. Sahi at least msee ako fiti fiti, but you're not still at the top. Sasa na imagine we keep working the same way, we keep pushing the same way, plus 5 years, that's 30. Unajua 30 ndio sasa mwanaume anaanza ku get respected.
Another as a man.
Anaanza kutambulika, as in uko na a few coins hapa na pale nini. There are few, you are wiser. Kuna a few things you can unaweza stand and you can say something, yeah.
Umemachua, matured up.
So nikiangalia as in na look forward to that time.
As in at 30 kupanda panda, but imaanishi ati every man at 30 will be wealthy.
Ah, true.
Bro, if you're sleeping sahi at 30 bado utakuwa maskini. Unajua hii dunia wazee, kuna kitu moja wazee, unapata kama msee anaambiwa, yo, unaona huo dem mwenye alikukataa ati sijui at 19, huo dem mazee atakuja kuregret. Bro, kama utakuwa maskini bado after 35, she will not give a shit. Hakuna kitu itamhappenia. The only thing you can do is keep working on you yourself. As in, a man should be on his purpose. Ndio maana sijui mbona naonaga si kama si ameoa, alikuwa anaenda gym ameacha, alikuwa anafanya vitu zake na maboys weekend, ameanza kuambiwa hawa si ni bad influence.
Always. Ameacha.
Bad influence. Hawa si ndio wanakuonyesha wanawake wengine. Kidogo kidogo Kinuthia amekuwa isolated. Kidogo mnaanza kusikia huyu jamaa sijui amechukulia bibi loan, sijui afanye. Hey, bra. At the end of the day jamaa is in a hole.
Kidogo kidogo ameanza kukatana, ameshadana, ufala.
Yeah, and na kuna kitu moja inaitagwa hypergamy. Na kitambo nikisikiaga nilikuwa nafikiria na understand what exactly it means. But nilikam kuona women always look at who is the best person in that bracket they can get. Hiyo ndio hypergamy. Bro, if you're not close to that top percent, she'll always find somebody else to replace you. Ndio unaonaga mse amedate dem for like 20 years, amefundisha watu hii, amefanya kila kitu, then dem anamwambia, "Motherfucker, your time is up." Bro.
Ati ni wako, uko sure? Ah, machozi.
Na Azee. Lakini watu wanafanywa mbaya hapa nje, ukikaa mbaya.
Huku nje watu wanafanya mbaya. Kaa msee mwenye amelea watu hivyo. Ai. Yeah. Alafu sasa baba anakuja like, "Yo Buddha, thank you for being there. Thank you for being the man. Thank you for manning up for my kids. Inshallah."
The Lord will pay your good work.
Eh.
Bro, never raise another man's seed. If they are alive, wacha akatafute babake.
Ai, we.
And that is one thing me ushukuru. Like for example, sisi, mi ni mtoi wa single mother. But my mother did not remarry. Wherever my father left is what we were raised with. But she raised us telling us, you two are men, you're not women. The world does not give a shit about you.
About you.
What you can do is you work as hard as possible, pray to whichever God you pray to, and then the rest is history. But hii mambo ya most single mothers are just pussifying boys.
True. True.
Awambia, hey, kababa, kababa, hii dunia unaweza kuwa kitu yote unataka.
Very.
Kang'ethe. Kang'ethe, unakuwa kitu yote. Bro, everything is work. Money is work.
Hizo
Women is work. There's nothing that comes easy in this world. But we bora unadanganya hapo mtoi wako boys, he'll end up shooting people out here. Juu ame get rejected. He'll end up going to campus on freshman year, anakatia dem, dem anamkataa, anamrusha kwa septic tank. Because you don't tell them you are a fucking man. No one gives a shit. Men are born without value. You create your own value. You're born ground zero. Ni wewe ujifikishe so. Usipoambia mtoi wako hivyo, atageuka some Kinuthia piece of shit out here. And then you're like, hey, akiletwa hapo na makarau mnaanza kusema, oh, mtoto wangu alikuwa mzuri.
anaanza kulia.
Mtoto wako bro.
Hata alikuwa anaenda kanisa.
Mazee, lakini there's something, as in ukiangalia vile men have become weak, mazee. Ukiangalia kitambo, guys used to go fight with lions to survive. Sahii they're just asking us to work, make some money. Mbona usi add in you can go to the gym, usi add in you can go to fight classes. Juu haifai kuwa, as in unafaa kuwa able to defend yourself because this world is a dangerous place.
Yeah. True.
Na pia tuseme uko na wife mazee, alafu mmepigwa hapo ngeta. Wewe unawika hata. Abre.
Ay, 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 ay.
Bro, bro, bro.
But kuna point mwanaume unafinyanga unasema yeye wacha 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 tu. Wacha tu, it's not worth the fight. We live to fight another day.
Hapana, hapana, unajua nini?
Ah, buda, zi, jo.
Unajua nini? The point of learning how to fight, haimaanishi you will fight every battle.
True.
Kwingine unaona mazee hapa nitanyori. Hapo unachukua mguu ni po.
Hapa utakufa. Niponye.
Lakini sasa you are a fat motherfucker, you can't even run. Utakimbia aje? Unakaa ile unasikia ati mzee amepatikana huko usiku, anaenda kuporwa, anapatikana na kitu.
Alafu sasa ama tumdinye. Sasa
Hauna reflex, hauna anything.
ikifika hiyo place hapo unajua sasa ni utoe hapo combination moja ukuwa umecho, lakini wewe mazi, you fat, you don't work out, huwezi piga step mbili kama hujahema, utajitoaje kwa hiyo situation?
Unakubali matokeo.
Tunakuona kwa news.
Hakuna kitu kingine.
Kwa news ukuwa umetumika kama utility.
Unasikia eh, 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 eh.
Lakini hiyo bat economy pia nikaa iko na do. Unaona vijana wananunua GLE nayo. Hii.
Gold mine. Umekalia gold mine.
Umekalia gold bana, jaribu kidogo, hautakuwa hapa tena unapiga kelele kwa kona.
Tunaweza kupiga kelele kwa podcast.
Hawatakuwa tena wanakutusi tusi hapo sijui TikTok, wanakuambia wewe unasema nini wewe maskini wewe haya.
Ah, acha tu nikuwe maskini, lakini bei ya Pampers mimi sivai. You will work. You see, like I enjoy. You see this guy, our guy Kibe. That guy really does the work. He does it all. Ni vile the amount of credit is not given to him in the right way, ama with the right weight. He always talk about a man's life. Kwa kuna show fulani, kuna juzi amepiga show fulani akisema as a man you should try everything.
Mm, true.
Try everything. Hata kuna show wanasema watakwenda kupatia na dia msema unajua kupatia na dia. Bora usikiwe ati wewe ni mwanaume wa kuombaomba. Unaona, usikuwe ni mwanaume ati mwenye unaombaomba.
Everyone,
You should try everything. You should not die like a cockroach. Even a cockroach fights back. You don't die like a lamb. Because even a cockroach huwa ina fight back. You see, you are able to scale your life. You are able to move from point A to point B because I believe in life, you learn nothing from success. You learn nothing from success. Everything is learned through failure. You tried something, it failed. Unakaa chini, una analyze, why did it not work out? Why did it fail? Can I change it? Ama see worth it? Una abandon, ama una continue with it because that such is life. That's the way life is supposed to be. And the life of a man, the truth being, inafaa kuwa tukisema more constantly. Inafaa kuwa tuna remind men out there ni ati your life totally depends on you. It's 100% your responsibility. The current situation you are in, it is your fucking responsibility. You are poor, it's your responsibility. Kutoka 0 uende to 1. You see, it is easier to scale from 0 to 0.1 ama to 0.001 because you already have all this information. You know, between you and greatness is action.
True.
You just wake up, take action, then learn, move on, because life iko hivyo. What motivates a man, me from the way I've been doing running business. You see, there's a time when I started Ndarugo Stones. There was a time hiyo shit haiko inaleta ganji, haiko inaleta anything. Hata nilikuwa nashangaa, is it a dead project? Kwani ni invest kwa kitu yenye haina any returns?
Na force hapa ni
Na force, kwani na force. So nikasema juu kama wale wasingine na waka, nikasema time ikifika mimi najua itajipa. So unaendelea kupush, unaendelea kupush until ina work. So that shows that kenye hiyo kitu imenifunza ni ati, you see, what keeps a man moving is progress. What inspires a man to move from point A to B, what inspires a man to continue working for something in life ni progress. Unaona wa time yenyewe una try something for the first time, inakosa ku work out, una try tena, ina work out kidogo, unapata kale ka motivation ka nitaendelea, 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 nitaendelea hivyo mpaka inakuwa whatever it is supposed to be, you see. And such is life of a man. But so many men out here washauziwa ile notion si lazima ati ufanye. Kwanza hii story ya Diabs bana, wanaume but economy imekuwa wana scale, wana take to the highest level bana.
bad economy.
Kama siku una by the way, siku hizi ukiangalia unaona Mirema. Mirema kuna we have home men, men hoes. Unaona vile mademu wanasimamanga huko tao.
Mas eh.
Sasa Mirema kuna base
As in ni mademu wanabuy ama ni majamaa wanabuy?
sasa ni mabaya, madem ndo wanabuy wanaume. Male prostitution is the highest paying business in the world. Because from me, unajua wanakuja hata na buy hata company yako. Wewe ni dem, uko na do. As in, wewe ulishafidiwa na unajua feminist ndio imeplay a very big part in destroying the basic unit of a society, family.
True.
Wamedestroy in this manner. A feminist anakuja ameambia our girl child, it is not a must you submit to a man. But a man is built naturally to thrive on submission of a woman. Because I don't think, Brett, unaweza kuwa na wife kijani mwenye hasubmit kwako. Hakuna vile fahari wawili wanaweza ishi kwa zizi moja.
Bro, hebu imagine. You have worked 19 hours. Then umefungua keja yako. Umetoka wapi? Bro, bro, bro. Mimi husema jobs, my job is hard enough, looking for money is hard enough, a relationship is the last thing that will be hard for me. Bro, mimi ukinistress hivi kidogo, shu, I don't give a shit, yo.
Chomoka.
Unaniambia bana, you working day and night to provide for a woman mwenye atakuja akuinulie sauti, mwenye atakuja akushautie, ka uboy wa nduthi mwenyewe. Nasikia ametoka nje kuliko kunanyesha, hawezi get busy, but amerudi na do less than yenye anapega wife wake.
Alulu. Wife.
Ati kadhee akuwa amedozi hivi, amepigwa machi chu chu. Hizo ni mambo gani, bro?
Bana.
Kwani watu kuwa na expectation gani? Ndo maana mi kuwa like, if I am poor, I don't want wife, I don't want children. Once I make it, I have my castle. Bro, you coming to nest in my shit. Yeah, mine, not ours.
Not to shit.
Mine. As in, mi sijui kwani mbona huwa hamuoni vile mi naona. As in, the number of men who have been wrecked out here by women just because walikuwa in, tuseme walikuwa basically average men. As in, you're not making enough. Una force tu fee, lazima mtoi afukuzwe hivi term mbili kwanza ndio ukacheze. As in, mi naona there is no need.
Hiyo struggle udai, hiyo struggle ndio utaki.
Mi sidai struggle.
Hiyo life, such life disgusts inakudisguss as a person. You see? But manze, as a man,
Bro, tutafute pesa. Unaona nini? Wacha nikwambie, all these women who say, "Yo, I can't submit to a man." Bro, I assure you, the top 1% of men, she will submit. A man who has everything built, she will fucking submit. Ndio maana unaonaga kuna mawife wa maballer. They know this nigga is cheating, but they don't do shit because they know this guy is access to fucking life.
the life I want.
Umse anakupea everything there is.
Uliona kama wife wa Wanjigi?
Bro, mnasema nini?
Boss.
You just a puny, poor, pathetic, average man. That is why she will not submit. That is why she will raise her voice to you. Now, so long as I'm average at this time, bro, let me hold on to my horses. Sahi, I will approach. If she says no, well and good, bounce.
Tukisonga.
The next one, bounce. But the moment nimefika ile place nadai, now I don't give a shit. Bro, wewe ni nani?
Umetoka wapi?
Umetoka bro, if you like, I
But ikikam ni kwa hiyo when it comes to your concept ya marriage, choosing like partners, inakuwa ama kwanza kutafuta doa alafu utafute familia. Watu they have a whole different concept, whole different understanding. Na kila mtu ako na life yake, kuna vile anadai kuishi life yake.
Yeah, kila mtu ako na yake.
Whatever we are saying here is basically for those who want to scale their life to top 10%. If you feel like this is too much for you, please hold on 90 as we move on, because either way, life has to go on. Either way, you see, what amazes me about life is not everybody will get to top 10%. Not everybody will be rich.
Not everybody will be poor.
Most people be average.
Yeah, most so for you as a person, as a man where you are, make sure you are growing constantly.
Sema tu kweli.
You are growing. Make sure constantly you're still doing your shit. By the way, kuna kitu mentioned about mtu akipata familia anajiachilia, of which you see the reason why this woman chose you is because kuna what she saw in you, purpose.
Anajiachilia. A purpose.
You had a purpose in the first place. So you're not supposed to abandon your purpose ati juu umeingia kwa marriage. Z, continue with the purpose because that is what will keep her grounded there, kwa sababu anakuangalia anaona, hii kama unaweza balance familia na purpose yako, you are the man I want.
If you always have a future she can see, hata kama anaiona kwa umbali, she will stay.
Hey, na ata stick na ona kama Njugush na ule wife wake, man.
Ah, bro, unataka kuniambia when that nigga alikuwa amekonda, I'm sure the wife alikuwa anaangalia hivyo anasema this guy has ambition.
Unaona? Hey,
Anaweza tu chomoka, kuna kitu tu imebaki.
imebaki na akastick, eventually ikawaka.
Ah, bra.
So that means there is an opportunity always. You see, last podcast nilisema every day you wake up, every day, this applies to men and women. Every day you wake up, you have to, life inakuoffer two things, a chance and a choice. Sasa wewe ni uamue unataka kufanya nini na life yako.
Just
Ni uwe a chance to get to 10, acha nitumie tu a chance to get to 10 top top 10%.
top 10%.
Unaona?
Bro, this
And a choice, uamue mi sitaki kukaa huko, mi nataka kupiga average life. The best, as long as a man wherever you are, you see, we mostly talk about men because we are men. We live the life of a man. We have seen what society is doing to men.
true.
We have seen what masculinity by the way sasa inakuwa iko under attack very much, because ukiangalia kama Kibe amekaa finya, amefinya almost platform zote, amebaki FB na FB kwa wale vidodhi alikuwa anasema, I don't know, kwa zile platform like you least expect, ako TikTok na Facebook saizi ndo ana try ku push story zake. Ukiangalia all these iconic people who are trying to reinstate masculinity, hata wale by the way, hata kuna wao madem wenye they are so much talking about the masculine, how masculinity should be, how to handle a man. Mostly wanaongea how to handle a man, the problem with the woman and the man. Yani wana try ku bridge gap ya, wana try kutusaidia ku understand kwa nini mwanamke ana behave hivi, whereas anafaa kuwa akibehave hivi, ni kwa sababu ni understand mwanaume anafaa kuwa akioperate hivi, so yeye anafaa kuwa hivi. In short, wanawake wameshindwa kuwa submissive because waliambiwa ukikuwa submissive, ain't your mama. Jennifer Lopez alikuja hapo akawadanganya, "I'm not your mother, I'm not your whatever." Now look at you, a single mother crying at you, oh, men are dogs, sijui men are what. But it is all you. You did it to yourself. Because mi hakuna vile mtu unaweza niambia ati it is him who did it. No. You did it to yourself because if kama by the nimecheki Betty Kyallo kuna post alipiga the other day akasemaje, marriages are increasingly failing because feminism has told women they don't have to submit to a man, but the truth is marriage was never intended for two leaders. The moment a woman refuses to let a man lead, the foundation begins to crumble. Marriage is not a competition club.
How old is Betty?
Whatever the years
She has realized this at 45 ama ni 30 nini.
ni kupiga
When she was 20 and 19 alikuwa, yo, I don't give a shit.
about you.
This is what I am telling you, bana. There is something called sexual marketplace value. You have it, I have it, your girlfriend has it, every woman has it. A woman who is a 7 is not going for a 7 man because that's the same level. She's looking for an 8, an 8 man, a 9, a 10.
Nine.
So you have to realize wewe fika ile place yenye unaona is the biggest you can get, the top you can get, then get whoever you want.
Yeah.
Because life of a man, there is something called performance pressure for a man. And those men who wanashinda wanalia, oh, sijui depression nini, is because they are not willing to handle the performance pressure. Life of a man is based on merit, meritocracy. There is a top dog in every house. There's a Kinuthia in every house.
True.
So you have to decide wewe ni top dog ama wewe ni Kinuthia.
You know the
Ndio maana unasikiaga pressure is meant for shoulders, not for hips. Demu yako alipewa matako ndio akipata shida kuja kulilia weka chali yake. Huwezi kuwa wewe pia uko na matako kama yeye.
As in, pressure is for the shoulders, not for the hips.
Yeah, true.
Your girlfriend feminine, good looking, ajipodoe. You motherfucker, lift the rocks ndio tusonge. Lakini na wewe pia usibebe ufala after you've done all that.
Tuendelee. Ah, true.
Usibebe ufala. Mnacheza. Kuna huyu jamaa bana, Anthony Edwards is a basketball player in the States.
Hey, man.
In this whole story ya sijui womanhood, child support, nini, you go get into sexual relations with a woman and then she gets pregnant. As in, you have not thought about the repercussions. So huu jamaa akona katoto kadem na huu dem yake ya.
Oh, madam.
So juzi juzi, I think last week, ameenda, dem alienda kamsu kwa court nini, and then the court says, "Yo, this nigga is supposed to pay, I think, child support. I think it's sijui ni dongapi per month." So nigga was like, "How much for 18 years? Juu sitaki kuwahi kuona tena. I don't wanna give a shit kama unaishi, unakula ama nini.
Sitaki tusumbuane, sitaki ni una distract ni focus na life.
So sitaki stories zako." Unde alisema bana, "I don't want monthly subscription. Ni show miaka 18 ni ngapi?
Cash money. Tumalizane.
Nikupee saa hii." Bro, unajua mi hata kitu naangalia hapo hata si the do, but kwani huyu msee walikuwa wamefikishana wapi na huyu dem?
Tukienda wapi? Ukiona mwanaume,
Because msee ako willing kulipa. Na ujue hii ni blood yake, of course.
yeah.
Juu of course kama before hiyo child support ifanywe, obviously kuna DNA. Juu pia usikuwa unaekelewa mzigo ya wenyewe, wazee, unaweza kuwa hapo ambo pe kumbe ni Benja alimwaga.
Ah, hey.
Lakini hebu imagine umefinesiwa hivyo.
Ah,
Ulipe child support alafu upate pia huo mtoizi wako. Bra. Hapo ndo wasee, hapo ndo unapata wasee wamechukua mashoka, man.
hapo inabidi hawa watu mwanzee mwanaume.
Life ya mwanaume ni ngumu, but as we are saying, pressure is for the shoulders.
Yeah, it is for the shoulders. Like you see, like Methu. You see this instance ya Methu na Karen Nyamu. So they got hizi ni politics, but nikiangalia from a life perspective, I see we have a problem with our leadership in our society. Ama in Kenya, in short, acha niseme in Kenya because you're in Kenya. Because Karen Nyamu was hired to be a senator. On what basis?
Yake ni ya Karen ni oh, nominated.
It's nominated. Nominated. You see, nominated. But Senator wa Nyandarua.
Methu ni senator.
Yeah, senator huko huko kwetu, huko mtaa.
Kejani.
So from a point of brilliance, Methu is very brilliant. Ni msee anajua kulead, ni msee anajua what anafaa kuwa akifanya in leadership. Ati Karen Nyamu kazi yake ni
Lakini hii dunia imetoboka ba.
manzee ati alimwambia enyewe hii dunia kuna vitu tunaweza ongeza lakini si akili.
Hiyo nayo haina kamba, hiyo nayo tunyenyekee.
Because okay, she was trying to but ni sasa so hii shit iko very sore at the moment. Politics iko very sore. 2027 will be itakuwa ni mbadala, itakuwa ni mbadala.
Na kwa mtu yeyote mwenye you're 18 and above, you're 20, you're in campus, unasema, "Hey, mimi bana, I don't give a fuck about politics." Bro, the people who left campo before you hawana job. Unadhani unaenda wapi? Bro, it's time you get interested in who are your fucking leaders. It's time you get interested in what future does this country hold for you. Bro, mnaweza sema, tunaweza sema yes, tunaweza kuja tuseme hapa, "Oh, si wote tutakuwa matrader, we don't even need those jobs." Bro, trading takes capital. Utatoa hiyo capital wapi?
Wapi?
Your father is a poor man. You have no inheritance. Budako watu wakitafuta mashamba alikuwa anapiga dancehall hapa Nairobi. You have nothing. And then you say, I don't give a fuck who rules this country. Bro, enda uchukue kura yako 2027, choose who the fuck you want to lead you. Because a lot of you are going into holes. Unapata kaa sisi wenye tulikuwa Gen Z wa kwanza kwanza, watu wa 26, 27, 28. Those guys, most of them have a good job, wako na ka salo hapa na pale, wako na some small small chums. Sasa sema from those guys from 23 kushuka, those guys mana, they have nothing.
Wanakula noma.
So it's time Usiseme, "Yo, I'm only interested in gaming, mi nacheza tu FIFA, sidai kujua Ruto amefanya." Bro, it will come a point where you need to go to a gaming competition, either jue ni pro, you need to go to a gaming competition and you need a visa, but because your president is a stupid president, tuko na sanctioned travels because of what he has done.
Yeah.
Either unasikia ka if a president is too corrupt, US inapiga tariff ama inapiga sanction kwa hiyo country.
Sanctions.
What does that mean? You as a resident can't go to that country, na hapo ndo do iko. Then it affects your economic power and you directly.
You directly.
Nakumbuka 5 years before ulikuwa umesema, "Yo, I don't give a shit." Bro, it's time we gave a shit about this, our own country. We gave a shit about who is this who is getting nominated. Somebody who has zero intellectual value ameingia kwa parliament.
Skills and value.
That is a person who is making laws. Juka kuna time tulikuwa naona we as IT guys wanasema, "Yo, we have a certificate and a barrier of entry to technology." Bro, unatuambia nini? Watu wa China at 15 12 wanafunzwa technology.
They do.
What certificate do they need? Unasema in a third world country we prevent people from getting into technology juu wamerealize technology is opening up the visions of people and they're becoming rebellious. So they're like, "Yo, tukapi kitu." That's why they want to ban social media, juu wanajua ukimwona mahali anadu shenanigans, you post it, people get mad. That's why wana prevent your freedom. And then you're there seated, you're like, "Yo, I don't give a shit about politics." Bro, it's time we gave a shit about our own country. Vitu kama hizo, sijui dola inatufinya huku, it's because of the things that we are doing here in Africa. Hata in Kenya tuko na minerals mob. This is a very fucking rich country, but guess what? The riches go to the pockets of some few motherfuckers who think they own the country. And until you bundle out those who think they own the country, you will never get freedom.
Yeah.
But sisi ikifikaga elections, we are more concerned about mtu wetu aingie kuliko we get our own freedom as a people.
Yeah.
You get it? As in, uko like, you, I'm sijui I'm Kale, so I have to vote for Ruto.
Mkale.
Sijui I am mi sijui mi ni Mbeere, I have to vote for who? Bro, who has the best principles? Who can deliver for the people? Who is not a hooligan? Kama Babu Owino, that is a hooligan. Mi sitamvotia Nairobi governor. As in, I would rather not vote for him. That is a hooligan. Bro, hakuna mi kitu moja najua about leadership from seeing the best leaders ni it's not about ule mse anaweza mouth sana, sijui tialala TB. That's bullshit. Huyu mse anaweza deliver. Sakaja alichaguliwa ati juu ya dimples na women and some puny motherfuckers men hapa. Sahii angalia Nairobi, bro. Look at the city.
Watu wanakula.
Bro, that city looks like shit. Sijui hata nimeenda Nairobi like this year, nimeenda Nairobi like two or three times because the place is just, as in, place yenyewe inakaa tu, as in, there's no control, there's not, as in, huko kanjo anafikiria kona power, anataka kuingia kwa moti yako, anataka
Iko messed up tu. Iko very very messed up. Hey, kanjo kila time man. Manze, kaa kuna kitu inasumbua Kenya ni kanjo. Unaona kanjo na polisi. Unaona hata small, small businesses. You see, do you know the reason why small businesses in Kenya don't thrive? It's because of kanjo. Kanjo is always, ukifungua kabi wako there on your neck. Sijui unafunga chama. Kuna wa vijana wa kuanga Eastleigh sana sana, tukienda kupeleka nini wa Eastleigh sana sana. Tunapatananga na those guys. So kuna time hata ule kijana Burundi alikuwa analia mwenye alipelekwa kwa ofisi ya Sakaja. Ati Kanjo amekuja amemwaga njugu zake. A full grown man, a full grown man with balls. Anachukua investment ya mtu mwingine anamwaga chini ati kwa sababu you think you have power. Kitu kwanza mimi naweza sema kwa hawa makanjo, nyinyi kanjo wenye mnakuanga, mjuange hivi eh. Kilicho na mwanzo kiko na mwisho. Hakuna vile utaishi kwa kanjo, hakuna vile utakuwa unalala kwa kanjo, hakuna vile ukifanya ufala ati tukienda home tukipatana ati kanjo utaniambia we ni kanjo. You see, you have to live life like a human being. I think pia hawa si wakanjo wanafaa kupelekwa hizi classes zenye nini polisi walikuwa wanapelekwa. Unajua polisi wa kitambo walikuwa brutal. So unaona ni kama pia kanjo wame take that culture, wanaanza kubrutalize wasee out here, wana take advantages of watu huku nje. Kuna so many case scenario unasikia kako jamaa alikuwa ananiambia beshte yake alikuwa beshte kanjo, alikuwa tao, msee hakuwa na do. Akamwambia ati ngoja kidogo nikuje. Kaenda akavaa kale kakofia kake ka kanjo, kuja akapata sasa nikuja sasa si ni kama kuja kutafuta do.
Kuja sasa mtishie vizuri.
Si anajua hujalipia. Anakuja na kuuliza, "Hey, umelipia nini nini huo madhe?" Ati akachukuanga nguo za huo madhe. Juu akachukua half ya nguo zenye alikuwa. Unajua hivyo hiyo ndio fala unafanyanga tao. Unajua sana unafanya behind the cameras, unaona, but hujui. Unless msee arekodi ikifanyika, akachukua do, as in that's how they make money. But hii do hata akimake yote ni kukula, wanakula na waste juu it's not clean money. Unaona, hujaikuwa in the right way. Ungoja mshahara yako ikulipe, but uache kuharass watu wase. Kuna kitu moja mnafaa mu understand. Nyinyi kama kanjo, eh? Dunia hii, dunia is a circle. Na si lazima ati juu uko na watu hii, lazima utawapatia connection wakuwe kwa kanjo. Watakuja out here, watapatana na watoto wenye wale watoto wenye uliharass wazazi wao. What do you think will happen to your kids? Do you think ati tutakuja ati kuchekeshana? Zii. I think people generally, watu wanafaa kuwa humane enough to be able to live together. But sisi tushakuja vichwa zimekoroganishwa, nobody want to see the other thriving, eh?
Kila mtu amefura. Kila mtu amefura.
Kila mtu ameufura, umekasirika, sijui mara Ruto, sijui mara nini, Sha, Sheriff, sijui what. All those are meant to distract you ama to keep you off from making the ama focusing on things that matter in your life. The only way out of this shit is you focusing on building your life. Na muache, if you are in a position of power and you're using that position of power to oppress others, you're just another puny motherfucker. And I don't think you deserve anything good in this world, because hakuna vile unaweza niambia unaenda kuharass mama ya msee ana strive ku bring food kwa meza, ama una kuharass kijana ana try kujibuild huko nje. Ebe by the way, kwanza nasikia vibaya sana nikiona kijana mdogo ana try kujituma, alafu wewe unakuja unakuwa barrier kwake.
Juu huyo kijana most likely atageuka mwizi.
Atakuwa kamuizi, kwani atakuja kuibia nani? Si wewe.
Atapigwa moja ya kichwa.
Ndio sasa uone sasa kati ya nyinyi wawili nani anafikiria. Si ni kumaanisha wewe kichwa yako, you are not thinking, you are thick head. Porridge.
On the same story, as a young man, tuseme umepata mic zako 2.5 ama tatu. Naambiwa there's a car here, there's a fucking house here ama kashamba. Ndio watu wajina wasema kamulu.
Kamulu.
Wewe kama as a young man, wewe unachukua nini?
Unachukua nini? Ngoja.
Unachukua nini?
Inategemea the instance. Okay, mi na hii life mi huangalia that question, mi huangalia in this perspective. Aka kamita mbili umetengeneza, imekutake how long kukatengeneza? Aka kamita mbili
Siwe ni kijana, kwa hiyo wewe kutake that, siwe ni kijana 25, 24 nini?
25.
As in wewe umeanza tu life, umemake up pake hapa na pale. Wewe si mzee wa 50 ati umework 40 years to make vita mbili.
Sasa ina depend unanunua gari aina gani. Gari mi hapo naweza sema from my experience in life, mi ita depend unanunua gari aina gani, but hapa kwa uko na gari, uko na shamba. Kama utanunua gari, make sure hii gari ni asset kwako. Because haina haja ununue gari, kazi yako ni starehe, hii kurudi ya nini kidogo kidogo.
Sasa kukinyesha usiupande hiyo asset.
Nasema gari utanunua mwavuli ni 500 ama so 600.
Bro, bro, bro. Mimi naweza kuambia tu kweli bro, if you make some good money, as in, and it's not, unajua unaweza tuseme unaweza piga deal, hauna job nini, umemake mita 3, hiyo take that money, go put it somewhere that it can earn more money.
Yeah, true.
But tuseme you have a consistent flow of income, you have cash flow somewhere, umefanya tu investment mbili tatu, bro, buy a fucking car.
Ah, true, true.
And then don't buy any car. Hiyo mambo ya kwamba enda ununue sijui kanduthi aka ka Suzuki Alto. Kuna mzee niliona akichomewa online. Jamaa ameenda kwa showroom amesumbua kona utambi nini nini, I have money, I want to buy a car. Alafu anaulizwa what car do you want to buy? Anasema Suzuki. Which Suzuki? Sasa wanataka kununua Jimny. Jimny ni 4 meet, 4 mic. Huyu jamaa anasema Suzuki Alto. Bro akaambiwa this big ego, this small car. So mimi naweza kuambia hivi bro, if you have like a consistent flow of income, go buy a good car.
True.
Aka hizo magari za 180 achia nyanyako na babu yako. Enda ununue a car that can go fast and a car that is good for you. As in ukiingia hapo una feel hiyo this is something that is good for me. Unaweza toka hapa hadi Nax, unaweza, as in it helps you move from point A to B but still gives you some status. So unajua ukikam na Vitz ama ukam na Alto, unaulizwa una deliver nini? Sasa hiyo wazee umejituma 2 years ununue hii gari.
Ati Uber kwani
Ata zi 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 zi.
Google imekosea direction.
Zi. Get a good car, get a car that as in for you feels good and itakusaidia. Juu first of all, tuseme you're a business owner, umeenda kupiga deal. Bro, unaenda ama hata ni nyumba unaanza kujenga. Bro, unaenda kuona nyumba yako na nduthi. Wazee watakuibia bana. Wasema huyu ni maskini huyu. Bro, umekama hapo umepark mrenga yako fiti. Hakuna msee atakuwa like yo, huyu ni bola. Sasa hiyo mfuko imeparara. So as in, hii dunia saa hii is about perception. Bro, buy a fucking car. Buy a car then tafuta hiyo do unasema ya shamba. Kwa hii kunanyesha bana, utatoka nje na nyumba. Huwezi toka na nyumba bana. Buy a fucking car and buy a good car. Mi na mean, if you can't buy a good one, wenda ununue kitu ingine ama uweke tu an asset. But you can afford a good one. Enda ununue a good one. Na utaona itakufungulia very very many doors.
Very, very many doors. But anybody who is a car owner anakuanga always has an edge, one step ahead of everybody else.
Hiyo ni ukweli.
Kwa sababu unakuanga perceived juu umekama venye unasema ni perception, unakuanga perceived msee anajielewa.
Hiyo ni ukweli. It's a perception. Ako fit. Deal ni ya 10 mic, unakuja na nduthi.
Mbona usinunue
Unakuja na nduthi kwa deal ya 10 mic. Huu ni mwizi. Huyu atatuibia. Huyu atatuibia huyu. Unakuja na 10 mic lakini umekuja na mrenga.
Mitsubishi?
Ah, huyo utajengwa hiyo 10 mic. Lakini umekuja ati deal ya 15 mic, deal ya 20 mic. Unakuja full bishi uko na vumbi.
Hata ile ngenda uchukue kahaya premium ka something kademi it will serve you better. But acha nikwambie, people know that people, you see, acha nikwambie, there is one problem nimekuja kunotice na watu. People always, you see, as a young man, when you make steps, ume take actionable steps na imekuwa success, imekuwa as a result umekuwa successful. People tend to get jealous of you. People tend to have this negative talk. Sasa unasikianga kila mzee ati ah, aka gari hapana, hata nikakukopa nika loan, oh sijui hata angenunua hiyo, angenunua hii, oh nini nini. Kila mtu
Hapana, si ni ya kahaya. Wewe si uende uhai.
ndio hai.
Si nimesaidiwa, wewe enda usaidiwe pia.
Kila
Kwani hata hujui mtu ako na gari akusaidie? Bro, shut the fuck up. Unatembea unaniambia nini?
kama wewe mwenyewe hata wewe akupea hizi kupea. How bad is your story?
You can't. Huwezi kuwa trusted.
Huwezi kuwa trusted.
Unajua ndo msee akupe mrenga kama time bro yetu alikuwa anatujenga hiyo Mercedes ya tunatokea bana tumeangusha hadi vioo. Akisema vijana wamemake. Wazee kwanza wakiona wanasema na content inalipa. Sasa hiyo wazee umepara. Wazee wazee wangejua vile mnahangaika wazee, lakini at that particular moment kuna msee angekuwa mwizi, lakini mmemmotivate aanze kufanya kitu juu ameona kuna maboi hapa walitoka kwa mapipa na wako na something.
No,
So bro, we bana, do what you need to do to get to the top, lakini usikuwe mwizi. Juu nayo ukiingia ndikni, huko nayo na si kuzuri.
Na but whole economy isikuchoche. Achana nayo. Stay away from that shit bana. It's going to do you bad. Bad, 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 bad.
But nasikiaga jealousy is not a good place to be.
It's not because you see, like we said, the biggest man's the woman's biggest enemy is time, and the biggest friend, ama naweza sema the biggest most valuable thing in a man's life is time.
True.
So as a man, when time is taken from you, hata kama ni one year, manze, umerushwa kama 10 kilometers, 10 miles back, umerudi ni kama umerudi class 2. Sasa tena uanze tena.
Imagine msee alishikwa time TikTok haikuwa imetoka. Then aachiliwe hii mwaka. Bro,
Si unakuja unapata whole different world.
Huyo motherfucker anakuja huku kwanza pali alikuwa ameacha keja yake haiko. Obvious,
Inakuwa fucked up. So anyway, make sure you stay out of trouble. Ndikni, usitake kukua mse wa ndikni because life is going to be bad for you. Very, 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 very bad.
Deals ni mingi, shida ni DCI.
Shit.
Deals ni mingi.
Sasa, sema DCI, sema deals ni mingi, shida ni DCI. Anyway, Makachero all day, every day. And thank you to our supporters, everybody mwenye na share na like our videos. Everybody mwenye anakuja na comment in our comment section, either negative or positive, you keep us going. You are the reason we are here. We are here and we are still going to inspire you to continue hating. We are still going to inspire you to continue loving us. Because either way, life has to go on. And we are acceptable for who we are, not who we think we should be.
We don't give a fuck about you. Do whatever you want.
God die.
Kata hiyo kitu bana.
Manze.